Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. Amen. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty.
Pastor Cosmo, karibu sana baba.
Asante sana, asante sana.
Tuko na kiongozi wa huduma wa The Light Ministry, God's Lights Ministry, mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo Francis, na inapatikana VETA jijini Mbeya, tayari kwa ajili ya kuinuliwa Kristo.
Ndio. Ndio.
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Na asante sana kwa wote ambao wameendelea kufuatilia. Last week tuliomba watu waweze kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube, TikTok na Facebook kwa jina la Cosmo Francis.
Ndio.
Na YouTube kuna miendelezo pamoja na masomo ambayo yamekuwa yanarushwa moja kwa moja kutokea redioni Access FM Radio.
Yes. Kabisa.
So tukukaribishe tena kama ni kwanza ndo unasikia leo, lakini pia utapata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Unao nafasi ya kushiriki pamoja nasi, lakini pia waweza share, comment kwa watu wengine pia ili waweze kubarikiwa na baraka hizi. So tunajisikia vizuri. Mungu ameendelea kutusaidia na Mungu ameendelea kutupa neema kwa ajili ya kusogea.
Ndio.
Na tumejifunza somo la toba, Grace Herself, na bado tumeona kuna mkanganyiko kwa sababu ya mrejesho ambao watu walikuwa wakizungumza toba, msamaha, lakini pia bado kuna masuala ya sala, maombi, dua, bado kuna mkanganyiko. Lakini asante Bwana kwa sababu ndo tuko mwanzoni, kwa hiyo mwalimu atakuwa na nafasi nzuri ya kutufundisha.
Ndio.
So karibu tusalimu, lakini pia umshukuru Mungu pamoja na kuendelea na somo.
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ni siku nzuri, neema ya Mungu najua iko juu yetu wote wanaotufuatilia.
Amen.
Nikualike wewe msikilizaji siku ya leo tuendelee kujifunza, tupate kufahamu, kwa sababu siku zote maisha yetu yanatokana na kiwango chetu cha ufahamu. Yaani wewe ulivyo inatokana na kile unachokifahamu. Umesikia nini, umeona nini, na nini kimeamua kwenye maisha yako. Kilichoamua kwenye maisha yako ni ufahamu uliokuwa nao. Ninamshukuru Mungu, niseme hili Ijumaa nilikuwa nimealikwa na jeshi la polisi kwa dawati la jinsia, walikuwa wanazungumza na vijana. Na nilipata fursa kusema kwenye eneo la vijana na uchumi. Lakini sehemu kubwa ambayo nilikuwa naiongea, nilikuwa nawaambia ufahamu. Usipokuwa na ufahamu uko nyuma sana. Wa Amerika nyakati zile za George Bush mdogo, yule mtoto alikuwa anasema information is power. Haujapata ufahamu ulio sahihi, taarifa zilizo sahihi, ukae unajua uko kwenye shida. Kwa hiyo tunavyoingia kwenye haya mafundisho, jipatie ufahamu ulio sahihi. Na ufahamu ulio sahihi unapatikana kwenye maandiko, kwenye Biblia. Mwishoni mwa siku utamjua Mungu, utajua namna ya kuzungumza naye, utajua namna ya kumsikiliza apate kukujibu, kwa sababu siku zote sisi tumekuwa tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi, Lakini hatujawahi kupata majibu. Kwa niombe neema ya Mungu siku ya leo, Roho Mtakatifu tuongoze kwenye kila neno, kwenye kila tendo. Baba wa mbinguni, neema yako itufunike. Achilia nguvu zako, milango ya moyo wetu ipate kufunguka, milango ya fahamu zetu ipate kufunguka. Roho Mtakatifu, tuweze kulipokea neno lako na tuweze kuona mabadiliko katika kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nianzie hapa kwamba watu wengi tumekuwa tukiomba na tumekuwa tukiomba kana kwamba tunamuomba Mungu ambaye hayupo. Kwa tukimaliza kuomba we are done, yani tumemaliza, tunaendelea na maisha yetu. Tizama hiki tunachokifanya hapa. Mimi naongea, nyinyi mnaitikia. Je, unapoomba kuna mwitikio wote wa Mungu kwako? Naye anasema niko karibu, kila siku niko. Yeye anazungumza na sisi sana. Lakini sisi tunapozungumza na yeye, je, anatusikia? Na kama anatusikia, anatuitikia? Kama hakuna mwitikio, jiulize unamwabudu Mungu gani? Hajawahi kukaa kimya. Ni Mungu anaojibu maombi. Soma maandiko yote, unaona anajibu maombi. Anakujibu. Kama hakujibu, ndio sababu leo tunapita kwenye somo la toba. Kwa sababu gani? Sisi tuligeuka tukaziacha njia za Mungu, tukachagua njia zetu. Tukaacha mafundisho ya Mungu, tukachagua mafundisho yetu. Maana dunia ina mafundisho, wanadamu wana mafundisho. Tukaangalia mambo ya dunia hii badala ya kuangalia yale ya Mungu. Communication na Mungu, mawasiliano na Mungu, majibu ya Mungu tutayapataje? Lazima tukae kwenye njia zake, ndipo tutakapopata majibu.
Sawa.
Tutizame mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yeremia kwenye sura ya 15.
Ndio. Yeremia sura ya 15 mstari
wa 19 na 21, lakini ukitaka kuiona vizuri ukianza mstari wa 12 utaiona vizuri. Huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, lakini kulikuwa na miscommunication, kulikuwa hakuna mawasiliano vizuri na Mungu. Tizama majibu Mungu anampa, mstari wa 19 mpaka wa 21.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza.
Ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza.
Upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika hicho kibovu. Utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hawatakurudia wao. Mstari wa 20. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja na wewe ili nikuokoe na kuponya, asema Bwana.
Haleluya.
Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa wao wenye kutisha.
Haleluya.
Amen.
Anaambiwa wewe ukirudi mimi nitakurudia. Wewe ukifanya nini? Ukirudi, ukiziacha njia zako mbaya, ndipo utakaposimama mbele zangu, ndipo utakapoweza kuwa msemaji wangu. Kinywa chako kitakuwa kinywa changu. Hivi hivi haitakuwa hivyo. Na maandiko anasema wale ambao ni watu wabaya, wewe hautawarudia. Ijapokuwa wao watakurudia, lakini mimi nitakuwa kama ukuta wa shaba. Hawatakuweza. Kwa sababu mimi niko pamoja na wewe kukuokoa. Ni kurudi. Hiyo ndio inaitwa toba. Ni kugeuka. Na ni personal issue, yani ni wewe unaosikia neno la Mungu, geuka.
Na kwamba toba inakuhusu wewe unaosikia.
Mm.
Toba inakuhusu wewe mwenyewe, wewe. Huwezi kutubu kwa ajili ya mtu mwingine. Ijapokuwa Kiswahili chetu tunasema tutubu kwa ajili ya watu wengine.
Mm.
Hatuwezi kugeuka kwa ajili ya watu wengine.
Pastor, hapo kabla hujaenda mbele, sababu naona kama ameanza kulijibia, kuna swali huyu jamaa alikuwa anasema kuna ile tabia ya asili ambayo inakuwa kwenye familia, sio kwamba anayo yeye peke yake, ila kila mtu anayo.
Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa akawa anauliza, naweza nikatubia hiyo hali ikatoka kwenye familia, yeye kama yeye akiamua kusimama?
Mm-hmm. Yeye anatakiwa atengeneze njia zake kwanza, awe pamoja na Mungu.
Mhm.
Mwishoni mwa siku Mungu amtumie kama kinywa chake.
Mhm.
Hapo sasa anaweza akafanya maombezi
Aha.
kwa ajili ya familia yake.
Sio anafanya toba kwa familia.
Anaweza akaungama kwa ajili ya familia, kuomba neema Mungu awabadilishe. Na ndio maana Mungu anachagua mtu mmoja mmoja kwenye kila familia. Fuatilia, fanya statistics vizuri.
Mm.
Utakuja kugundua kwamba kwenye familia kuna mtu mmoja ameokoka. Kwenye kila nyumba kuna mtu mmoja ameokoka. Kuna wengine wakafuata. Waliofuata ni kwa sababu ya yule aliyotangulia.
Mhm.
Mungu alikuchagua wewe usimame mahali palipo bomoka. Anatafuta mtu huyu mmoja. Hata kwenye taifa anatafuta mtu huyu mmoja.
Mhm.
Okay. Kuna kitu hapa ambacho umekizungumza nikawa nafikiria tofauti kati ya toba na kuungama.
Tofauti kati ya toba na kuungama, nimesema wazi tu kwamba toba ni wewe unageuka.
Mm.
Toba ni matendo.
Mhm.
Ni wewe unaachana nazo tabia ambazo sio sahihi. Kama familia ni walevi, wewe unaamua kutokunywa pombe. Yaani wewe unakusudia kuachana na hizo tabia. Uzinzi, unaachana na hizo tabia, unageuka, unamgeukia Mungu. Kuungama ni kuyakiri makosa yako na kuomba msamaha.
Mhm.
Sasa wewe haujageuka, unaungama nini? Unaomba msamaha wa nini wakati ndani yako haujaungama?
Mhm.
Maana yake nini? Ndio sisi tulio wengi makanisani tukimaliza, tunasema tukimaliza kutubu kwa kusema kanisani, tunarudi kule kule, tunapita mle mle Mungu alimotukataza tusipite. Umeingia kanisani, mtumishi wa Mungu, neema ya Mungu imekuja, akasema tutubu, na wewe ukakumbuka kwamba nilikuwa nafanya mambo yasiyo sahihi kwenye mahusiano, nilikuwa na uhusiano usio sahihi, kwa hiyo natubu.
Mm. Mhm.
Maana yake nini? Pale unakiri kwamba umekosea, lakini baada ya hapo inatarajiwa yale mahusiano yasiwepo.
Mm.
Uwe na ujasiri kumwambia yale mahusiano yetu kuanzia leo hapana, maana nimeamua kumgeukia Mungu, hapendi hicho kitu. Lakini ukitoka umeshika simu yako, nimekukumbuka baby, uko wapi saa hizi?
Mm.
Alafu kanisani ulikuwa unasema unatubu. Unatubu nini? Ni matendo, ni kugeuka, ni kugairi njia zote mbaya zisizompendeza Mungu. Hiyo ndio inaitwa toba. Toba ni matendo. Tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 2.
Kitabu cha Ufunuo sura yake ya pili.
Ukianza kusoma mstari wa kwanza, lengo ni kuona mstari wa 5 na wa 7. Tusomee haraka haraka.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wawe wajitoao mitume, wajiitao mitume, na sio ukawaona kuwa waongo. Tena Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Mm-hmm. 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 Unaona? Anamwambia mambo yako yote mema na yajua.
Mm.
Wewe ni mtu mzuri, lakini kuna weakness. Upendo wako wa kwanza haupo tena. Maana yake umegeukia, umeutoa upendo wa kwanza, umewapa watu wengine. Mungu anasema kumbuka ulikoanguka, ukatubu, ukageuke, ukaurudie ule upendo wa kwanza.
Kwanza.
Hiyo ndio inaitwa toba. Kwa unaweza ukatizama mambo mengine yote yakawa ni mazuri, yanapendeza mbele za Mungu, lakini ukimwachilia Mungu, ukimruhusu Mungu afanye utafiti ndani yako, afanye search, atafute ndani yako, utakuja kugundua bado kuna madhaifu. Hayo madhaifu Mungu anakuambia geuka, gairi hayo mambo unaoyafanya, yarudie yale ambayo yananipendeza. Hiyo ndio inaitwa toba, ni kugeuka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio.
Toba ni kugeuka.
Kugeuka.
Kuungama ni kukiri yale maneno. Kwa hiyo toba na kuungama normally, yani kwa kawaida zinaenda pamoja, lakini moja ni kwenye matendo, nyingine ni kwenye kukiri, kusema
Nyingine ni
Mm.
yale ambayo ulikuwa hufanyi sawasawa. Ni kumwambia Mungu, naomba unisamehe, nilikuwa mwizi, leo nimechagua kutokuiba tena. Mungu, naomba unisamehe, nilikuwa muongo, leo nimechagua kutokuwa muongo tena. Kwa hiyo kinachotarajiwa kutoka hapo ni wewe kutokuwa muongo.
Mhm.
Kwa hiyo ile wewe kutokuwa muongo ndio inaitwa toba, maana umegairi yale ambayo yalikuwa yanamchukiza Mungu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo inapokuja toba, Mungu anaongelea tabia za watu zilizo kinyume na Mungu.
Mm.
Anaongelea tabia, na ukifuatilia kwenye Agano la Kale utaona mahala pengi sana Mungu anawaambia watu wake, geukeni, mgairini njia zenu, geukeni, acheni njia zenu mbaya, geukeni, geukeni.
Mm. Mm.
Maana yake nini? Waache yale yasiyompendeza Mungu, wayafanye yanayompendeza Mungu. Ndio inaitwa toba, ni kugeuka, ni tendo, sio maneno.
Mm.
Kuna maandiko yanasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea rarueni mioyo yenu.
Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Najaribu kuona linki yake kwamba kuna linahusika na maombi.
Mm-hmm.
Anasema nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia, kwa kuombolea rarueni mioyo yenu.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hili limekaaje?
Mm-hmm. Yaani bado ajenda iko pale pale. Ishu, kwa nini anaongelea moyo? Ndio kile nilikisema, toba inahusu akili yako na moyo, moyoni.
Mm.
Sawa? Kibiblia tunasema moyoni ndiko kuliko na ufahamu wote.
Mm.
Mambo yote yanaanzia moyoni. Kwa hiyo anasema change kwenye yale uliyoyajaza moyoni, unaoyafanya kwenye matendo yako, uyaache unirudie mimi. Yaani bomoa kabisa, yani kwa lugha ya kirahisi kwamba bomoa kabisa ule ufahamu uliokuwa nao wewe, jipatie ufahamu mpya utakao kuongoza katika njia yangu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hapo anaongea mambo mawili matatu kwa wakati mmoja. Anaongelea geuko ambalo linahusu mtizamo wako, lakini anaongelea kunyenyekea, kumlilia, maana yake kumtaka msaada yeye apate kuwasaidia.
Mhm.
Kwa ndani yake kuna maombi pia.
Wakati ule ile Jumapili iliyopita tuliangalia mfano wa Ninawi, watu wa Ninawi.
Ninawi, yes.
Mm.
Unaona? Kule mwisho ule sura ya 3 mstari wa 10 kule anasema watu wale walipogairi njia zao mbaya, Mungu akagairi yale mabaya aliyoyakusudia. Ilihusu nini? Ufahamu wao kwamba uzinzi, ulevi, mambo yote yasiyompendeza Mungu yatatupelekea sisi kuangamia, yatatupelekea sisi kupotea. Kwa hiyo tuyaache ili tuweze kukaa salama. Maana yake ni kugeuka. Ni kugeuka. Tusome Yeremia tena 26 itatupa kufahamu.
Yeremia
26 mstari wa 13.
Maandiko yanasema, basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Tengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Njia zenu na matendo yenu, mkaisikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye ni Bwana atayaghairi mabaya aliyoyanena juu yenu.
Yes. Tengenezeni nini? Njia zenu, mkayagairi mambo yenu mabaya.
Mhm.
Hiyo ndio inaitwa toba.
Toba.
Na toba ndio inaleta msamaha wa dhambi. Yaani pasipo toba, pasipo geuko, yale maneno uliyoyasema wewe hayaondoi dhambi.
Mm. Mhm.
Si unaelewa? Pasipo kugeuka, pasipo kugairi, pasipo kugeuka mtizamo wako na hali yako, zile dhambi ulizotenda zinabakia vile vile. Kwa huwezi kusema tu naacha pombe alafu wewe usiache pombe, ila ulisema Mungu nisamehe naacha pombe, alafu ukamwambia nisaidie kuacha pombe, wakati unajua kwenye pombe wewe ndio unaendaga na miguu yako, alafu unamwambia nisaidie kuacha pombe,
Mm.
wakati unajua pombe haiko ndani, iko baa. Wewe unaanza kupanga safari ya kwenda, ukijifungia ndani umekusudia kuacha, mwishoni mwa siku utaacha.
Mm.
Hakuna kitu tunakifanya kisicho na sababu, kisicho na mlango. Yaani kwa mfano msengenyaji, sawa?
Ndio.
Na achaje kusengenya? Si wakimbie tu unaowasimulia hizo habari.
Mm.
Okay. Tutakaporudi natamani niulize swali kwamba tunapozungumzia toba ina mahusiano ya karibu na sadaka, kwa maana kwamba hapo zamani ilikuwa mzazi kwa mfano ana watoto watano, anatoa sadaka ya kuwaruhusu watoto watende dhambi mwaka mzima. Yaani anatoa ng'ombe wa Gwakisa, anatoa ng'ombe wa mdogo wake na Gwakisa, na ng'ombe na yani anatoa sadaka kwa ajili ya vizazi. Ni kama sehemu ya kuomba toba. Je, sasa sadaka, okay, toba ina mahusiano na sadaka? Maana nilikuwa nasoma kitabu cha Yoeli 2 wakati tunaendelea kusoma, wakati tunaendelea kutufundisha, naona pia kuna vitu ambavyo ni kama vimeandikwa kwenye ile sura ya pili, mstari wa 14, anasema na kutuachia baraka nyuma yake na msadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu, vitu kama hivyo. Sasa najaribu kuona kuna uhusiano. Tutakaporejea utatuweka sawa. Tunaenda break. Grace Herself. Nambari ya kuweza kushiriki nasi 0739,
109 109.
na naamini tukirejea hapa tutakuwa na wakati mzuri sana wa kubarikiwa.
Mm.
Bless you, I'm Gwakisa Mwakilemba.
Mema Martin Grace Herself.
Bwana, tumerejea tena wakati huu hapa na Grace Herself. Design kama ulikuwa una kitu unaniambia hapa kwamba
Yaani kuna tofauti gani kati ya sala na dua?
yes, lakini kuna kitu ambacho kaniambia ukombozi sijui
Hiyo ya ukombozi kwenye ile swali lako ile nataka pia pastor
Aongezee, aunganishe
aunganishe kwamba kuna ile unasema sadaka ya ukombozi, toa sadaka ya ukombozi, familia ikombolewe, sifanyaje. Hii nayo pia imekaaje?
Haleluya. Mtumishi, ulikuwa unasema kama kuna uhusiano kati ya sadaka na toba.
sadaka na toba.
Na toba.
Yaani ni kwamba wewe kama njia zako hazimpendezi Mungu, sadaka yako haipokelewi. Uhusiano wake ni kwamba sadaka zako zinapokelewa kwa sababu njia zako zinampendeza Mungu.
Mungu.
Kwa unapoenda kwenye toba ya kweli, ukagairi mabaya, ukagairi njia zako mbaya, ndipo sadaka yako inapopokelewa. Kumbuka nishafundisha sadaka inajenga uhusiano. Sadaka ni agano, inajenga uhusiano, lakini sadaka ni agano.
Ni agano.
Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka, wakati huyo unaomtolea sadaka azipokee, unamchukia, hauendi kwenye njia zake. Sadaka yako watu watapata hela, watapokea ng'ombe, watapokea mikungu ya ndizi, lakini wewe sadaka yako haitapokelewa. Kwa sababu kumbuka, sadaka inaenda na moyo wako.
Ndio maana nasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Exactly. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kwa sadaka kwa Mungu ni mioyo inaenda, lakini kwa wanadamu kwenye madhabahu makanisani ni vitu vinapokelewa, lakini mbele za Mungu unaenda moyo wako. Na ndio maana unaona kwenye zile sadaka za Habil na Kaini, Mungu anatangulia kusema, maandiko yanatangulia kusema akamtakabali Habil na maana yake alianza kuangalia moyo wake unamwelekea yeye, amegeuka kwenye njia zake.
Kaini na sadaka moyo. Oh.
Alipouangalia moyo wa Kaini, aliona kuna dhuluma, kuna ukaidi, kuna hasira, kuna ghadhabu, kuna vitu vyote vibaya. Kwa hiyo hakukubali moyo wake automatically, na sadaka yake haikukubaliwa.
Okay. Kwa sadaka ya ukombozi
Sasa Yesu alikuja kufanya nini? Kama mimi naweza kutoa sadaka ya ukombozi, basi sinitende dhambi siku ya siku nikiwa na sadaka nitoe.
ya kutosha unatoa. Kwa hiki kitu hakipo.
Hakipo,
Jamani, hii ni wiki ya ukombozi, toe sadaka.
hakipo, hakipo, hakipo.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba ni jambo ambalo limekuwa very tricky, japokuwa si yani mpaka nikaja kuangalia kuna wengine ni kweli.
Mm.
Kuna zile semester unakuta ni sio kwa nia mbaya. Unakuta tu ni mchungaji kwamba mtoto hana ada,
Mm. Mm.
anasoma shule international, alafu hali ni mbaya, anaandaa semina moja, mwishoni bahasha, uhakika, maisha yaende.
Mm. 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 Mwanzoni nimetangulia hivyo ulivyo ni kwa sababu ya ufahamu uliokuwa nao. Ufahamu mdogo katika Mungu, mwishoni mwa siku utakuwa hivyo. Yesu alitoa mwili wake na damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu. What else can you do? Kitu gani kingine utakachofanya? Ni sadaka ya damu yake na mwili wake ndio vinatukomboa. Shida ni kugeuka, ni kuzielekea njia za Mungu. Geuka na Mungu atakuonekania. Shida ni kufanya nini? Ni kugeuka, ni toba.
Kugeuka.
Geuka ili fahamu zako ziwe huru, ziachiliwe, zitoke kwenye uteka. Sasa tufanye iko sadaka ya ukombozi. Umekombolewa kiasi gani mpaka leo? Simple.
Tangu umeanza kutoa hizo sadaka.
Tangu umeanza kutoa hizo sadaka za ukombozi umekombolewa kiasi gani? Alafu si wangekombolewa wenye nazo?
Hey, kweli. Kwamba wenye fedha, wenye hizo sadaka ndio ambao wangekombolewa.
Mungu aliona hatuwezi wenyewe, na alisema kabisa damu haifai. Walikuwa wanatoa wanyama kwa ajili ya sadaka ya dhambi, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ndege, kwa ajili ya nini? Sadaka ya dhambi.
Na akaona hazitoshi, hazifai, akamtuma mwanawe wa
Mm.
Wa pekee.
pekee. Sasa kama walikuwa wanatoa ng'ombe, thamani ya ng'ombe leo dume ni shilingi ngapi?
Ng'ombe mtoto mkubwa. Nawaza ni ng'ombe mtoto mkubwa.
Anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa, thamani ya ng'ombe.
Yani ng'ombe tuanzie 500,000.
Kwa nini Mungu aondoe hao ng'ombe amlete mwanawe?
Mm.
Kwa ukitizama kwa namna hiyo, hautamwangalia yule ng'ombe, utaangalia zile sadaka zetu haziwezi kupeleka mioyo yetu kwa Mungu.
Powerful, powerful.
Mm.
Ndio maana Yesu anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Mhm.
Tubuni, maana yake gairini njia zenu, badilikeni, niaminini mimi. Ukimwamini Yesu, sadaka yake inatenda kazi kwenye maisha yako. Sina leo
Ndio.
Mhm.
pale Petro anazungumza na watu, nadhani kwenye Matendo 3 kitu kama hicho,
Matendo 3 tuisome kwa uzuri.
Matendo 3 something like that.
Matendo 3 tuanzie mwanzo hapa au basi Petro nayo
Kuanzia 19 23 hapo mpaka 23.
19. Okay. Maandiko yanasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokea mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Yes. Sasa Petro anawaambia watu tubuni, kwa sababu Yesu amekuja, amejifunua waziwazi kwamba nimetoka mbinguni kwa ajili yenu. Sawa? Nyinyi mkiniamini mimi mnao uzima wa milele. Mkiula mwili wangu na kuinywa damu yangu mnao uzima wa milele. Anasema wazi. Unaona? Sasa wale watu walimkataa, hawakumwamini. Kwa hiyo kule kumkataa na kuto kumwamini ndio Petro anawaambia tubuni. Maana yake geukeni, badilisheni mtizamo wenu, mwelekeeni Mungu. Ndipo dhambi zenu zinasamehewa. Kwa hiyo wewe ukitizama sadaka ikuletee mema ya Mungu, unaweza ukachelewa sana. Lakini ukikusudia kugeuka na kumwelekea Mungu, ndipo sadaka yako itakuwa na maana mbele za Mungu. Itajenga uhusiano na Mungu. Itakufanya uwe karibu na Mungu, kwa sababu utakuwa unaitoa kwa moyo wa kupenda. Kumbuka, tusome kitabu cha Samueli, inaweza ikatusaidia kwenye hilo eneo la sadaka. Kitabu cha Samueli sura ya 15.
Samueli wa
Samueli wa kwanza sura ya 15. Inaweza ikatusaidia kwa sababu tumeongelea sadaka kwa sehemu.
yes, maana ninagusa, naona ni kitu kinacholinki kabisa. Kuanzia mstari wa
15. Amin, kuanzia mstari wa 24.
24 maandiko yanasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana, pia maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Pia maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu.
Wale watu nikaitii sauti yao.
Ukisoma huko mwanzoni, sawa?
Yeah.
Samueli anamwambia ninakuja ili tumtolee Mungu dhabihu.
Okay.
Sauli akaona kukawia. Si unaelewa? Akaamua kujifanyia. Hiyo moja. Lakini kuna tukio lingine, Mungu amewaambia nenda uue kondoo na mbuzi wote wanyama wao, angamiza.
Anamwambia mwanga angamiza wote.
Mhm.
Yeye akachukua ng'ombe na wanyama wengine walionona,
Mhm.
Akasema nataka kumtolea sadaka.
akasema hawa na kumtolea Bwana sadaka. Ugomvi wa Mungu na Sauli ilikuwa ni utii, hakuwa Mtii. Na utii ni kati ya vitu ambavyo Mungu vinamkasirisha na aweza kukutoa kwenye nafasi mara moja. Kwa hiyo sadaka hazikumfurahisha Mungu. Endelea kumalizia.
Na mstari wa 25 unasema, basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto.
Inatosha mtumishi wa Mungu, ili tuwasaidie wanaotufuatilia. Soma mstari wa 22 na 23.
Mstari wa 22 na 23 unasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Sasa kama Mungu anasema kutii ni bora kuliko dhabihu, wewe unawezaje kuwa na sadaka ya ukombozi? Wewe sadaka yako itakukomboaje wakati Mungu anaangalia kutii? Wewe unatoa sadaka ya ukombozi wakati wala haumtii Mungu, haufuati taratibu zake, hauishi maisha yanayompendeza.
Kumbe msingi ni kutii
Ni kutii, kumwelekea Mungu, kugeuka, kugairi njia zako na kumwelekea Mungu. Sasa wakati mwingine sisi tunaogopa watu na mwishoni mwa siku tunapoteza thamani yetu mbele za Mungu. Sauli aliwaogopa watu kama sisi tunavyowaogopa wachungaji leo. Badala ya kumwogopa Mungu unamwogopa mwanadamu. Mwishoni mwa siku unafanya yasiyompendeza Mungu kwa sababu ya watu.
Mungu.
Watanionaje nikisema sitoi sadaka ya ukombozi? Kwa naamua kutoa. Si unaelewa?
Yeah.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sijui kama nimeeleza ama kuna kitu nimekiacha nyuma cha nadhani cha sala
Sala, yes, yes.
na dua. Sasa sala, picha ya sala inatupa kwenye ile Yesu Kristo alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake.
Baba yetu uliye, okay.
Ukiangalia ile vizuri utaona iko tu general na ina vitu vingi ndani yake. Ndani yake kuna sifa, ndani yake kuna kuabudu, kuna kumpa Mungu tukufu, ndani yake kuna maombi ya mahitaji yetu, ndani yake kuna kumsihi Mungu apigane badala yetu, ndani yake kuna toba, sawa, kuna kusamehe, anasema amini, kuna ungamo ama toba, sawa, utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea.
Walitukosea.
Kwa hiyo imekuwa packed kama general, lakini inapokuja dua ni maombi, yani nitumie hili neno la Kiingereza specific, maalum. Umechagua kipande fulani kwenye maombi kusimama nacho hicho. Dua ni nini? Dua ni pale mtu unapojua haki yako na uko sawasawa mbele za Mungu, lakini kuna jambo unalipitia lisilo sawa ukilinganisha na Mungu anavyosema. Ndio maana Jumapili iliyopita tuliposoma Danieli kujibu lile swali la wasikilizaji, sawa, unamwona Danieli anaingia kwenye yale maombi ambayo ndani yake kulikuwa na dua.
Ndio.
Kwa nini? Danieli alianza kuvisoma vitabu akagundua muda wetu wa kukaa utumwani umeisha.
Umeisha.
Kwa hiyo anapeleka dua, petition, kumwambia Mungu muda wetu wa kukaa utumwani umeisha, tutoe. Lakini unatutoaje? Hali tuna dhambi, tuna uovu. Ndio ile yale maungamo unayaona akiyafanya. Si unaelewa?
Kumbe Daniel alishatambua kwamba yani baada ya kusoma vitabu kwamba muda kukaa utumwani umekwisha.
Alitambua, yes. Umekwisha.
Sasa haki yetu sisi ni kutoka utumwani.
Yes.
Kwa akaanza kuomba dua.
Yes, anamkumbusha Mungu.
Powerful.
Si unaelewa?
Yeah.
Lakini mwangalie Yesu Kristo kwenye kitabu cha Waebrania
Okay. Waebrania sura
sura ya 5 mstari wa 7.
5 mstari wa 7, maandiko yanasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Hilo neno la mwisho, kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, lilikuwa linampa haki ya kumlilia Mungu,
Mhm. Mm.
lilikuwa linampa haki ya kutaka msaada kutoka kwa Mungu apate kuokolewa. Ni nini kilitokea? Alifufuka siku ya tatu, kwa sababu alikuwa nini? Mcha Mungu.
Specific question kuhusiana na nchi. Tunapoenda mbele za Mungu tunaombea nchi, tunatakiwa tufanye nini?
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Walioitwa kwa jina lao. Anasema watajinyenyekesha.
ikiwa watu wangu, sio wote wa Tanzania wote walioitwa kwa jina la Mungu, sio wote.
Uh-uh. Ni kweli.
Watu wa Mungu wajitambue.
Mm.
Mimi kuitisha mkutano wa maombi is not a solution.
Mm.
Sawa? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Mhm.
yes,
Watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya.
Hao watu wangu wakiacha njia zao mbaya, mimi nitaiponya nchi.
Mm.
Ukitaka kuona hii, angalia Sodoma na Gomora. Mungu anasema hivi, nifanye jambo hili bila kumwambia rafiki yangu Ibrahimu, ikiwa watu wangu. Na Ibrahimu anamuuliza Mungu, anamwambia kukiwa na watu 50 utawachoma hao watu 50 pamoja na wenye dhambi? Anasema la, hapana, nikikuta watu 50 wenye haki mimi sitaichoma nchi, ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kugairi mambo watu. Kwa nchi inaangamia, nchi inapata shida, nchi inalewalewa kwa sababu ya watu wa Mungu hawajasimama.
Mm.
Powerful.
Kwa sio swala la rais aliyoko madarakani, anaabudu nini, anafanya nini, anaenda kwa mganga wa kienyeji ama haendi kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Ishu watu wa Mungu.
Ishu ni watu wa Mungu. Ikiwa kama Daniel alikuwa ni mmoja ya viongozi tu, lakini alikuwa ni mwamuzi katika nchi.
Yes, yes,
Means watu wa Mungu pia.
Ikiwa watu wangu.
Powerful.
Misri, sawa, Misri ilipona njaa ya miaka 7 kwa sababu ya mwenye haki mmoja alikuwa anaitwa Yusufu kwenye ile nchi.
Yusufu
Mhm.
Akapewa maarifa yote, akapewa ufahamu wote, na nchi ikapona njaa. Zaidi sana nchi ikawa tajiri kwa sababu walikusanya chakula cha kutosha, na mwishoni mwa siku akakiuza.
chakula ya baada ya wakakiuza.
Mm.
Ile pale mimi ndio nasemaga Biblia ina mafunzo mazuri ya kibiashara.
Ya, tupitishe kidogo hapo kwenye mafunzo mazuri ya biashara kwa dakika 3, maana tunajua tuna dakika 7 tumalize. Dakika 3 tu Pastor.
Angalia ile mathematics ambayo Yusufu alimwambia Farao, mpaka akamwambia jambo hili hakuna mtu mwingine anaweza kufanya isipokuwa wewe.
Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake?
Ni wewe unaweza ukafanya.
Mm.
Akamwambia kutakuwa na nchi, kutakuwa na miaka 7 ya mema.
Mhm.
Kwenye ile miaka 7 chukua certain percent ya mazao yote, hifadhi kwa muda wa miaka 7. Itakapokuja miaka 7 ya njaa, watu wangu watapona. Kwa hiyo hata wewe sawa, leo kwenye mapato yako yote unayoyapata kila siku, kila wiki, kila mwezi, ukichukua certain percent baada ya muda fulani utakuwa mtu wa tofauti.
Mm.
Kama ni mtaji utakuwa umepata mtaji. Lakini kama wewe unakula mshahara wako wote kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, ndio hivyo. Alafu baadaye unasema na hivi natoa wapi mtaji? Natoa wakati uko kazini miaka 5, wakati uko mahali unapata. Hizo ni formula Mungu anatufundisha.
Wow. Sehemu ya pili ya toba imetubariki na kutuacha imara sana. Leo nimejifunza kwa habari ya Toba, nimejifunza kwa habari ya maombi, lakini pia kwa habari ya sala.
Mm.
Lile geuko la mtu tumeambiwa ndio toba, lakini pia tunapokuwa tunataka haki zetu ni dua, kwa maana kwamba tunaenda mbele za Mungu, najua hii ni haki yangu na niko sawa kwa Mungu, nina mahusiano mazuri na Mungu, ila kuna kitu hakiko sawa, ile ni dua.
Ndiyo. Yes. Yes.
Na vitu vingine Pastor ametuweka kwa uzuri sana.
Yes.
Msikilizaji, unao nafasi ya kumpigia simu moja kwa moja mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo. Na uzuri ni mtu ambaye amekuwa responsible sana, na unahitaji msaada wa kina, atakuwa ni msaada mzuri sana. So nambari ya kwake natamani uhitaji sasa
Namba yangu ni 0767
0767 35 29 79.
35 29 79.
Nirudie tena
0767
0767 35 29 79.
35 29 79.
Mitandao ya kijamii na namna tunavyoweza kukupata kwa urahisi
Mitandao ya kijamii, mtandao wa YouTube una search tu kwa jina la Cosmo Francis, utanipata. Haya tunayoyasema utayasikia na mambo mengine mengi utayapata.
utayapata na utamuona pia.
Na utaiona sura yangu. Haleluya.
Mwingine anaweza kweli Pastor Cosmo itakuwaje? Kwa nondo hizi? Maana watu sasa ndo wanaanza kukadiria.
Atakuwa na kitambi.
Kwa jamani, twende YouTube tukamtafute Pastor Cosmo, tuweze kujifunza, lakini zaidi sitamani sana tu base kwenye kuangalia anaonekanaje.
Mm.
Yes, yes.
Mm.
Nadhani tujifunze, tusikie nini Mungu anasema.
Tujifunze, yes. Lakini yes.
Kiukweli umekuwa faida sana. Na mimi na declare leo online, I mean online, umekuwa na kitu cha kipekee sana kwa namna ambavyo Mungu amekuwekeza maarifa since day one. Najua hili ni shock hata mwenyewe ya sadaka.
Ile ya sadaka ile. Mm.
Akasema Alafu kingine kilichotushtua ni mama.
Mm.
Sasa waambie usifiche fiche. Akasema mama naye wa moto. Sasa siku ikabidi nikamuone mama.
Mm.
Akasema huyu ndo mama. I said kweli ana deserve. Kwa sababu na I really like his lifestyle, the way he lives. Unajua maandiko mengi kwa msikilizaji, mtu anaweza akasema labda anakaa anasoma sana. Maandiko mengi ukiangalia hata aliyotaja leo ni tofauti na yale aliyokuwa ameandaa.
Yeah.
Mengi yametoka kichwani.
Yes.
So this ni neema pia ya pekee.
Mm.
Nimuongezee tena msikilizaji, wakina Mordekai, wakina Esther waliingia kwenye shida. Walipoingia kwenye shida waligundua mapungufu yao. Yule nani, Mordekai na Esther na yule ambaye alitaka kuwaua, nani anaitwa
Mordekai, Esther. Mama.
Haman, anaitwa Haman.
Mm.
Yes, nilikuwa najaribu kukumbuka hilo jina.
Okay.
Haman. Haman alikusudia kuwaua Wayahudi wote. Waliingia kwenye wakati mgumu sana.
Okay.
Lakini Esther akasema fungeni pamoja na mimi siku 3. Wakafunga, hawali hawanywi muda wa siku 3. Walikuwa wanafanya nini? Toba. Walikuwa wanafanya nini?
Wanageuka.
Wanagairi njia zao. Baada ya hapo wakapeleka petition yao, dua yao kwa Mungu, na Mungu akasikia. Mwishoni mwa siku yeye aliyokusudia kuwaua ndio aliuawa. Kwa wakati mwingine, hebu zitathmini njia zako. Kwa nini unapita kwenye hayo?
Mm.
Usiseme tu Mungu anakuonea, usiseme tu watu wanakuonea, usiseme tu hili ni kwa sababu ya hii hii hii. Hebu ziangalie njia zako. Ingia kwenye toba ya kweli, geuko la kweli. Baada hapo Mungu atakusikiliza na utamwona Mungu.
Amen.
Amen.
Final imekuwa nzuri sana hii.
Mm.
Yes, na una cha kuzungumza Grace herself before Pastor?
Mi nimepata tu hapo kwenye mafundisho ya Yusufu, nimegundua kwamba kumbe katika maisha ya mwanadamu kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati utafurahia yale ulionayo, lakini kuna wakati wa kuyapitia majuto. Kwa hiyo kwenye wakati wa furaha hakikisha una invest vitu vingi, ili wakati wa majuto unapokuja yale uliyaweka vizuri
Ulio invest
Yes.
yaje kukusaidia.
wakati panapokuwa na changamoto utumie ile akiba
Yes. Yes.
Yeah.
ikufae.
Mm.
Tunashukuru sana, dakika zetu zimekwenda kabisa kabisa, na tuseme asante kwa wote ambao tunasikilizana. This is Gospel Voice na Mgwakisa Mwakilema.
Neema Mountain.
Grace herself.